Ya matoleo ya kanisa.
Haya, haya, na kuitisha 200 na wewe unaniambia hiyo 200 ni matoleo ya kanisa. Hebu nikuulize, utatoa 200 yote kwa kanisa?
Mam,
Upeleke pesa kwa kanisa, saa zile nakwambia mtoto wangu hana pesa ya mafuta. Si nimekwambia hana mafuta?
mam,
Alafu wewe uchukue pesa upeleke.
mam, Biblia inasema tuwe tukitoa zaka na dhabihu kamili.
Sasa hiyo 200 ndio dhahabu? Hiyo ndio saka? Eh? Hizo saka unasema hiyo 200 ndio saka? Wacha nikwambie Lenah, hata kuna wakati nilikuwa sokoni nikasikia kamzee kengine kakisema ati kwa Mungu kuna kila kitu. Sasa wewe hiyo 200 utampelekea aweke wapi? Na madhito yake imejaa.
Mam, unajua sipendi venye unaongelelea mambo ya Mungu.
Najua hupendi. Sasa wewe unatudanganya. Unaweza pelekea aje mtu pesa mwenye huoni, badala upatie sisi unaona?
Mam, acha tu nimletee juu hata tukishinda tukiongea hapa, hiyo mambo ya Mungu haitaisha.
Wacha nikuambie, ukipeleka pesa kwa Mungu hata hawezi chukua. Hata saa hii ukiwekelea hapa hawezi chukua. Hebu siwekelea uone kama atachukua. Wekelea hiyo 200 hapa uone kama atachukua. Hawezi, nakwambia hawezi. Watu kama sisi ndio tutachukua.
Lakini mam, unajua mimi nimeokoka, siwezi taka kujaribu Mungu.
Leta hiyo 200 haraka. Ilete. Kazi yako Lenah huku ni kuomba kila siku. Oh, na kubeba pesa kupeleka kanisani. Si unaenda kutolea Mungu. Unaenda kumtolea nini? Anakupatia hiyo 200, tena unachukua unamrudishia. Kwani wewe ni mjinga wa wapi?
Mam, acha kuongelelea mambo ya Mungu.
Siongelelei Mungu, naongelelea wewe, wewe juu wewe ndiye mjinga. Unaweza pewa pesa aje akupatie 200 tena uchukue sote, ati uchukue urudishe, unamrudishia. Sasa zile nakwambia sisi hatuna. Badala ufikirie vile pesa kama hizi unaweza nunulia sister yako mafuta ya nywele, ama ufikirie vile utanunua kakitu huku tukule, ni ubebe sote upeleke. Mimi sijawahi ona watoto wajinga kama hawa.
Sasa mam, mpaka ya matoleo ya church.
Wewe, hebu nikuulize, kwani ulisomea wapi? Unasikianga lugha gani?
Pole mam.
Ole mama. Sasa wewe unakaa nani seriously?
Yes! Wow! Mike amenitumia 3,000. Hata wakininyang'anya 200, Mungu amenibariki na mingi, amejibu maombi. Yes. Sasa hii nitaenda nitoe kwa church na nifanye shopping yangu. Yes! Mungu unajua kujibu maombi. 3,000 wewe.
Naona vile anacheka cheka.
We. Kwa nini unachekacheka hapo peke yako?
Hakuna mam.
Ni message gani hiyo nimesikia?
Ah, ni message tu ya kawaida.
Haya, fanya hivi. Ebu enda ingia huko uende ukamalize hizo kazi za huko ndani.
Sawa mam.
Mom, hey, tumepata pesa.
Hey, mtoto wangu uende ununue mafuta ya nywele, sawa?
Hey.
Sitaki kukuona na hizi mavitu tena. Umesikia? Ununue na uende hizi pesa ni mingi sana.
Si nikafiche?
Ununue mafuta ya 50, hizo zingine zitabaki, uende uchanuliwe chanuliwe hiyo nywele. Umesikia?
Sawa, nikafiche.
Enda ufiche.
Sasa nitaficha kwa kitanda yako na pale unaikanga.
Wewe usifiche kwa kitanda, ficha kwa vitu zako.
Hai.
Hello.
Hello.
Hey, Sister Lenah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen Mike.
Je, unaendeleaje? Hata mimi niko salama. Wacha tushukuru Mungu kwa uzima. Yeah.
Hey.
Nilikuwa nakuuliza ulipata ile message nilikutumia?
Niliona na nilifurahia sana na nikasema ubarikiwe sana. Kazi iko namna gani?
Kazi iko salama, naendelea vizuri. Hata imagine nilipewa nyumba na kampuni.
Ulipewa nyumba?
Ah,
Oh, Mungu apokee sifa.
apokee sifa zote na utukufu ni zake.
Unaona venye Mungu hujibu maombi yetu?
Mungu anajibu maombi.
Wow, that's good. Nimefurahia kusikia hivyo.
Kweli kweli. Sasa ndio nakwambia mimi.
Sasa hope bado hujaacha kwenda church.
Siwezi sahau na Mungu na siwezi sahau na kutolea Mungu kwa sababu amenitoa mbali na bado ninatarajia atanipeleka mbali
Bado unaendelea kunitafutia kazi?
Naendelea kukutafutia kazi.
sana sana, na ninaona hivi karibuni kazi itapatikana. Ndivyo pia hata wewe utoke ushago unikaribie huku.
Wow, nitashukuru.
Kweli.
Asanti sana Mike.
Hata mimi nimefurahi sana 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 sana
Hata mimi nimefurahia kusikia uko mzima na bado hata nimeona baraka tu zinaenda tu zikiongezeka.
kabisa kabisa.
Na usisahau kutuombea sisi kama kanisa, sawa?
Nawaombea sana.
Okay, nimeshukuru
Sawa basi, kuwa na mchana mwema.
pia nawe.
Okay, thanks.
Okay, shukran. Wow, ni Mike. Yes, Jesus alipata nyumba. Mungu anajua kujibu maombi. Hakuna kitu Mungu hananga. Wow, nimeshukuru. Acha niendelee na kulima.
Apollos,
Yes, boss.
open the gate.
Hey, Mike, Mike.
Robi, naendelea salama.
Unaendeleaje? Hata mimi naendelea tu salama. Habari ya masiku mingi?
Sasa masiku iko salama. Nang'ang'ana ng'ang'ana.
Inabidi. Hata mimi naendelea tu salama. Nimesema nikuje nikutembelee.
Karibu sana.
Asante.
Otherwise,
Mimi ni salama. Habari ya naona Mungu amekubariki.
Sana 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 sana. Unajua utakapokaa katika njia za Bwana, mambo huwa inajileta.
Kweli kweli. Tunaona hii ni kazi ya Mungu.
Sasa hii ni kazi ya Mungu. Ukiangalia hivyo, hapa hakuna mambo ingine, si akili wala nguvu.
Huyu ni Mungu.
Hii ni mambo ya Mungu. Karibu sana hivi.
Asante, asante.
Karibu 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 karibu.
Asante, asante Mike.
Kaa hapo.
Yes.
Hey, unaendeleaje?
Mimi naendelea tu vizuri, labda.
Hata mimi niko salama.
Otherwise habari ya kazi.
Kazi iko salama. Na naendelea vizuri kabisa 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 kabisa.
Contract zote ulipatiwa.
Contract nimeshika na bado sijapotea.
Huyo ndiye Mungu.
Hiyo ni Mungu.
Huyo ndiye Mungu.
Kweli kweli kweli.
Alafu naona mpaka umejipanga uko na nyumba mzuri hapa.
Hii unaona vyenye unaona hivyo, hii yote ni Mungu.
Kweli.
Si nguvu wala uweza wa akili.
Unajua unaweza kumbuka ukitoka ushago venye ulikuwa.
Nilikuwa nimeparara sana sana sana. Na by the way unajua sikuwa naona kama Mungu anaweza nifikisha hapa. Hata mimi saa hii nakaaga hivyo naona kama ni ndoto.
Yaani unaweza kumbuka, unajua siku ya kwanza kupatana na yeye ulikuja na nguo na karatasi. Nakwambia Mungu anatoanga mtu mbali.
Ni Jehova.
Inaonekana mpaka ile maombi mlikuwa unaomba ukiwa ushago na ilisaidia.
Hata saa hii sijawachilia maombi.
Bado unaendelea.
Nazidi.
Okay.
Sababu najua msaada wangu unatoka kwa Mungu.
Unatoka kwa Mungu. Na ndio unasikianga amtumainie Bwana hataibika.
Hata aibika. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Juu Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu.
Ni kweli.
Yeye anatengeneza njia mahali hakuna njia.
Pasipo na njia.
Kama yeye alikutengenezea.
Kama sasa Umesema hivyo, mimi nilikuwa nasikia wana wa Israeli walifanyiwa njia katika bahari.
Sikia.
Mimi yaani nikashindwa barabara inaweza kuwaje katikati ya maji, katikati ya bahari. Lakini sasa mimi niliona mimi ni barabara katikati ya bahari.
Katikati ya maji. Yaani ni Mungu, ni Mungu.
Siamini mahali mimi nimetoka. Hii ni ushuhuda. Anyway, karibu kunywe chai kwanza.
Asante, asante. Asante.
Hata ishuko unaendeleaje?
Mimi naendelea tu salama. Leo nikaamua nikuje nikutembelee.
Umefanya vizuri. Pia wakati uliniambia utakuja, nilisikia pia nimefurahia. Na nikajua lazima nikukaribishe ili tuongee 1 2 3.
Asante. Kweli. Unajua wewe Mike, Mungu amekutoa mbali sana.
Mimi Mungu amenitoa mbali. Anyway, mimi kama kuna kitu siwezi sahau, siwezi sahau na huyu Mungu. Sasa unasikia? Sasa kama kuna kitu siwezi sahau, siwezi sahau na Mungu. Mahali Mungu amenitoa, yenyewe mwanadamu hangeweza.
Kweli, huyu ndiye Mungu.
Na pia wewe huwa nakukumbuka kila wakati.
Acha Mike. Kwa nini?
Unajua kama si wewe ulinitafutia hii kazi, singekuwa mahali niko bado.
Ni kweli, unajua Mungu.
Kama kuna kitu siwezi sahau, ni wewe pia.
Asante. Hata mimi nashukuru Mungu juu hata hiyo kazi unakumbuka hiyo kazi? Hiyo kazi nilikuwa nimeambiwa nitafute watu wanaweza ifanya vizuri. Lakini wakati ulikuja ukaniambia unahitaji kazi. Sasa hapo ndio nikaenda nikaongea na manager ndivyo akakupea kazi. Unajua pia manager ni rafiki yangu. Nikamwambia niko na rafiki yangu na anahitaji kazi.
Ulifanya vizuri. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa hii naona mpaka umeendelea.
Ni mambo ya Mungu hii.
Mambo ya Mungu ni mazuri. Ukikaa kwa Mungu na utumainie Mungu, njia zako zitakuwa zinafunguka mpaka watu watakuwa wanashangaa.
Utaanguka. Kweli, kweli, kweli.
Najua kama sasa watu wanashangaa, huyu ni yule Mike. Nakwambia ukiishi vizuri ni yule mtu anaishi na Mungu. Na
Ukitaka maisha mzuri pia na maisha mema, kaa kwa Mungu.
kaa kwa Mungu.
Kwa Mungu hakuna kitu hakuna. Huwa tunajitaabisha bure. Juu nakumbuka kitabu ya Methali 23 4 and 5 inasema usitegemee akili zako mwenyewe ili kupata utajiri.
Kweli. Mike ni mwelevu.
Hapana, kaa na neno karibu na uone njia zako zitanyooka.
Naona mpaka mwili, nakwambia siku hizi Mungu amekujalia na kila
Maombi ni maombi, ni kujenga hadi na maombi.
Kweli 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 kweli.
Karibu chai.
Asante. Lakini Mike, unawezaje kujipanga? Unajipanga kama mtu ako na bibi. Nakwambia unajipanga kama mtu ako na bibi.
Na vile Lenah ni msichana mzuri, msichana muombaji, msichana humble, mtu anajua mambo ya Mungu. Lazima nijue mambo yake vile nitaoa yeye.